Swala la maji, hao wenzetu wa idara ya maji wakuu wanaotoka Makete wilayani wametuambia tulipie maji, wakati hayo maji yametoka kwenye kijiji chetu. Tuseme tumetengeneza mradi wenyewe, tunachanga hela, tunanunua mabomba, tunatengeneza hayo maji, tunayaleta nyumbani kwetu. Sasa wao wanasema tulipie, wakati sisi wamepokonya mashamba yetu, tumeacha kulima. Wanatuambia wanawake, msiokote kuni, mnakata miti ambayo ni rafiki kwa maji.
Kwa maji.
Kwa hiyo tumeacha, hatuokoti kuni kwenye maeneo ya nini kwenye vyanzo vya maji tumeacha. Sasa wao wanapotuambia tulipie, tunashindwa kuwaelewa. Wao watulipe sisi kwa sababu mashamba yetu tumeacha kulima, wanachukua wao maji. Sisi tupo vijijini, wao wapo mjini. Maji yamepita huku, tunatunza mabomba. Ukiangalia sisi kwetu huko, huko nyumbani kwangu kuna mabomba yamepita kwenye uwanja. Nashindwa hata kutengeneza uzio kwa ajili ya nini? Ya mabomba. Nisije nikakata bomba la maji wenzangu wakosa nini? Huduma ya maji. Sasa wanapotuambia tulipie, tunashindwa kuwaelewa tulipieje. Wao watulipe sisi kwa sababu tunatunza. Wao watu yametunzwa huku tunaangalia mifugo haiendi nini, tunatunza sisi. Wao wanatuambia tulipie, tunashindwa kuelewa tulipie kivipi.
Toka mwanzo halmashauri ilikuwa imechukua ikagawa kwenye nani kama yale ya Danida baadhi ya vituo. Kwa hiyo ilipofikia stage wananchi wakakuta huduma wanapata mbali. Baada ya kuiomba serikali kwamba iwasogezee huduma ya maji yale ilionekana kama hayana nguvu, kwamba wanaweza wakatawanya kijiji kizima pamoja na kupeleka halmashauri ya Makete kule. Kwa baada ya hapo wananchi wakaanza, tumeanza kuunda vikundi. Unakuta kikundi kimoja labda kina watu 30, wanaanza kuchangiana labda shilingi 30,000 30,000. Tumenunua malola, tumeenda tumetega kwenye vyanzo vya maji huko, tumeangalia. Kwa hiyo tumeleta kila mtu ana bomba nyumbani kwake mpaka sasa hivi. Na hata serikali hata ingeingilia hii leo kwamba ingeweza kutawanya kama jinsi juhudi za wananchi walivyofanya, nadhani haingeweza. Na wameshauri kwamba tujenge na vyoo vya flash. Kwa hayo maji kwa saizi ndio yanao tusaidia, na wanavyosema labda tupime hayo maji tulikochukulia ndio walikochukulia hata wanaotumia wao. Sasa hatuelewi, yanaweza yakawa tofauti au la sivyo.
Okay.
Shida yetu sisi tunataka si tuendelee kutumia haya maji ambayo tumejiundea kwenye vikundi, kwa sababu hayana tatizo lolote wala hatulipii, ila ni nguvu zetu. Kama watasema labda tuanze kulipia, basi itabidi watushushie kidogo, kwa sababu waturudishie gharama kwanza zile tulizoandalia yale mabwawa na nini pamoja na miundombinu mpaka afike nyumbani, zeni ndo tuanze kufanya ni kulipia.
Sisi ndio maana baada ya kukosa maji yale ndio tumetafuta mbinu mbadala hiyo kupata vyanzo vingine. Sisi tunataka waje wao wenyewe hapa ili hili swala tuliweke sawa, tuwekane sawa kati ya sisi wanakijiji cha Ivalalila na watu wa idara ya maji. Tuangalie tatizo hili tutaliwekeje ili sasa sisi tunataka tukae sawa.
Wao
Yani hilo swala nilipo. Wanasema baada ya kuchukua vile vyanzo vya maji tulivyotumia mbinu mbadala, wanasema tulipie sawa na nchi yao. Wanasema sasa jamani, tumetafuta sisi wenyewe kwa nguvu zetu, tumetumia mbinu mbadala, tumepata maji. Maji ya kwao sisi tulikuwa hatuna maji hapa kijijini, manake maji yametoka hapa kijijini yamesafirishwa moja kwa moja mpaka mjini Makete. Sasa wenyewe watu wa idara ya maji wanataka tulipie yale ambapo tumeanzisha sisi wenyewe kwenye vyanzo.
Kwa hiyo wanataka muende mkalipia kwenye chanzo, lakini sio kila mwezi mwe mnalipia.
Wanataka tulipie wenyewe, wanataka tulipie kila mwezi
Muwe mnalipia kwa nani? Mumlipe nani?
kwenye idara ya maji. Wanasema wenyewe wanadai yale maji tumewaibia, sio yapo sahihi. Kwanza tunakunywa maji hayajapimwa. Ni mlima huo huo, ni mlima huo huo. Wenyewe wamechukulia kwa juu, sisi tumechukulia kwa chini. Ni mlima huo huo.